Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Pigwa kwa sababu ya uzito wa ngumi za Choki.
Atapigwa. Juma Choki ana nguvu sana. Kwa hiyo kama Issa Nampepeche akiendelea hivyo mechi itaisha mapema.
Ni ngumi hizo, damu zimewaka moto. Day leo hii mabingwa wanapambana, pambano la kwanza kabisa hili na linaleta utamu aina yake. Waliolipa hela zao hazijaenda bure. Ngumi zinapigwa, inaonekana amesoma nini ambacho anakifanya Juma Choki.
Hapo inabidi Juma Choki atulie, yani atulie, asiwe mapepe.
Sababu anaonekana ana pressure kabisa yani. Ameweza
Stop. Haya, raundi ya kwanza hiyo, raundi ya bondia imekamilika, kila mtu na kona yake, huku Big Right kule Super D akisimamia. Hii ndio zile picha za marudio zinatupa taswira gani?
ya raundi ya kwanza Kwanza bado kwa sababu raundi hii ya kwanza bado sijajua kitachotokea ni nini, lakini kwa sababu kila mtu anatupa makonde kwa mwenzake, lakini namuona kama Choki kidogo target zinamkamata kama
Hiyo ladi hii Choki kama ataendelea
Piga mbili mbili chini mbili juu. Sasa makocha wameangalia mchezo
Hii raundi ya pili kama imekuja tofauti.
anakwepa vizuri, lakini anaenda kumrudisha kwenye kona yeye.
Faulu zinapigwa.
Zinapigwa za leo,
Faulu zinapigwa.
zinazunguka, amekubali, akataka
Anataka kumalizia
kumalizia.
Mwanamke kashapata kati mkali.
Shapata kati mkali.
Kashapata kati
Shapata kati mkali.
Hii kichwani amegongana.
kichwani.
Hiyo ndio mechi inakuwa ngumu sana kwa bondia hiyo. Alafu sehemu kubwa sana, sehemu kubwa sana.
Kichwani inakuwa ni tabu.
Tena hapa mbele hapa. Hapo ndio hodi ya ngumi hiyo.
Hii sijui ni kichwa ama ni nini yani.
Picha za kurudia tutaweza kuona nini ambacho kimejitokeza.
Hiyo nesi kichwa amegongana kichwa hapo kuna ndio ngoja tuangalie.
Labda
Ngumi, hapana, no, kichwa.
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 Alafu na ile nywele nahisi imechangia kumkata nywele ya mbele ile.
Nywele limechana.
Ndio maana sometimes ukiona dread haitakiwi yani ucheze kama hivyo, nywele uziachie.
Nafikiri tutaipata kwa uzuri zaidi, tutaweza kuona kile ambacho kipo.
Yaani hapo sasa ndo unapoona ugumu wa pambano.
Muona kwenye Nampepeche amerudi. Choki akijaribu kuangalia wapi apeleke ngumi.
Yaani Choki ninachopendea mikono yake ipo kidevuni muda wote.
Huwa ashushi.
Iko vizuri yani. Yaani
Na kwa kweli ni unaona Class na Nasibu mmebaki kama mmepigwa na bumbuazi, lakini ndio hicho
bwana,
Maana sijaelewa kapigwa
kilichojitokeza.
sijaelewa.
ngumi au sijaelewa.
Bega ndio lilomgonga.
Bega.
Unaamua uziweke nyuma sana ba.
Mimi naziweka nyuma nazifunga kabisa.
Ningemshauri hapa huyu asingeweza tena sasa hivi kushindana naye.
Ajaribu kucheza mchezo wa kimbia.
Angejaribu kucheza mchezo wake wa kuchezaga tu, au sijui anakuaga anaangaliaga na watu wa kucheza hivyo.
Class. Sawa sawa. Kwa wale mlioko nyumbani, technical draw inaweza ikajitokeza kutokana na ile kata ambayo ameipata Issa Nampepeche mwanzoni kabisa. Kwa kawaida kabisa hii cut damu inamzuia kuona na anajaribu kukinga
Mimi
Yaani ni shida,
upande mmoja.
naona kabisa hii fight hii pambano ndio ya mwisho hii.
yani pale anacheza tu limradi tu.
Anaweza asiendelee. Hii kama ilimtokea Bruno vifua wawili nani wapi? Yani Australia.
Australia.
Ndio kwa take kidogo akatishwa pambano.
Pambano lake la
Ya, alimgonga mpinzani wake kwenye angalia, damu zimekuwa nyingi zinaenda kwenye upande wa zinazidi kutoka na foul zinapigwa, lakini sidhani kama
Ya kichwa. Da, ile pambano haliwezi kuendelea.
afya refa ndiye anayeona mule ndani.
Stop!
Sidhani kama kiafya damu inatapakaa kwa mpinzani wake. Sijui Ibra Class, umezoea, umeangalia mapambano mengi, umetoa mfano wa ngumi iliyopigana hivi karibuni tu ambapo Mtanzania Bruno Tarimo vifua viwili alipata kama hiyo na ngumi ikakatwa kabla hatujaona hali kama hii ikiendelea. Ingawa wanasema kwamba boxing ni mchezo wa jasho na damu, lakini imeonekana kwamba daktari amesema isiendelee na bado.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.